Mamangu anafikiria hadi mimi ni gay, asikiliange zile mastori za nini za wasichana.
Yenyewe umeishi tu
So like
Hadi sisi tunafikiria hivyo.
Tunajua.
Oh, tunajua.
You know, I was trapped in a woman's body until I was born.
Yes.
So
Alikuwa anatafuta kazi ile tu usikae home, alafu unajua maisha ni ngumu. Juu tuliambiwa hakuna pocket money. Akapata kazi kwa hoteli fulani. Sasa hii hoteli ni hoteli tu iko on, unaona. Jamaa wetu akaambiwa sasa hapa unaingia kazi saa 1 asubuhi, unatoka saa 3, si ndio? Sasa na kwa hii kazi
7 to 9.
si unaona ukoloni.
That's me.
Niambia shule isaidii sana.
Today's topic, slavery. Okay, 7 to
Sawa, mzee wetu akamwambia anampea 3 so per day.
Sometimes naangaliaga the house helps that come.
hizo jokes.
Some of them tunatoshana nao. Tulimaliza nao shule almost the same time.
Child labor.
Ah, hakuna cha child labor. Si ni ameta.
Utakata.
Welcome back to Here For You Podcast Season 2, Episode 1. Vigelegele. Aka kako na ukimwi na anda uko malnutrited.
Hautakata.
Utakata.
Guess nani alikata kamba.
Acheni hizo story.
Sawa.
Acha, acha.
Wewe. Huu naye anakuwaga tuna tabia mbaya.
Utakufa.
Mimi na muda nizoe.
Nani?
We, nyinyi.
Na watu sasa.
Haya, ndio hiyo season 2 imeanza.
Season 1 mlionaje?
Season 1 ilikuwa fiti.
Mimi kunibamba
Mbona ikukubamba na ni season 1?
kwa sababu ya Ian mdogo.
Yaani ulifanyia nini?
Alidu?
Yaani inaweza kuwa ulifanyia nini watu?
Hiyo tutaongea kando, but mjue tu ni mdogo. But genuinely ilikuwa tu fair tuseme.
Ama graphic kupanda.
Graph.
Usielewa.
Huwezi elewa.
Ni akili yako ndogo.
Haya, sawa. Najua mnataka kunisell kama brand ya retard. Haina shida.
Umejua aje?
Haina shida.
Anyways, how you guys doing? Me, I'm okay. Me, I'm fine. Me, I feel like, acha tu niongee. I feel like this season, yeah, it's my season.
This season is your season.
December. Like, hapana, hapana. I mean, unaona, kama Arsenali.
Kama Arsenali.
Season inafaa include a larger audience. Si vile season 1 ilikuwa based on Ian Mudogo facts and theories. Unaona?
True.
Tunataka to include hadi the grown-ups. Tunataka tuongee sense.
See, I'm here.
Nani?
That's why I'm here.
Oh, wewe umemachua.
Yeah.
Hivyo ndo naona. Hadi mimi naona hivyo by the way. Hadi mimi naona hivyo. Hadi.
I'm better than him.
Nikuulize swali. Some people hear color. Some people taste words. And some people ngoja, they hear color, taste words, see sound. Factor opinion.
That's very smart.
Ati ngoja ngoja.
Some people hear color, taste words, see sound.
Yes. Hear color, test word, see sound.
Ay.
Factor opinion.
Opinion.
Mimi naweza
Opinion. Ona test colors.
Una test words, una hear colors, una see sounds.
We so far umesikia ngapi hapo?
mi naweza see sounds. Mi naweza see sounds. As in nikikuona hivi.
Mimi sitakuuliza wewe, nimekuuliza ni factor ama ni opinion.
Sasa acha nikujibu kama mtu amesoma ni nini?
Haya.
Juu ya nini? The molecular structure ya the waves za sound vile zinakuja, zina approach the ears. Unajua ears iko na the sutulie, kuna connection, the centrifugal nini zinaingia kwa masikio, alafu unajua kuna interconnection na macho na mapua.
Sasa kwa mtu anaona na ear. Centrifugal. Okay.
Ndio maana ukikula chocolate kama umefunga mapua utasikia taste.
Huh?
It's giving don't love your job.
Job you allow.
Job your love, you guys.
Utasikia taste. Yes, literally una taste. Wewe hujaelewa swali yangu. Kama hujaelewa najua hutaelewa. Acha nikwambie ingine.
When if
Acha nikwambie ingine.
it makes sense.
Acha niseme ingine. Ina make sense.
It makes sense.
By the like ni fact, hiyo ni condition fulani inaitwa seen something nilisahau.
Exactly, ni fact.
Ni condition.
Kwani nikiexplain mnajua nini?
Wewe umesema ati unasikia taste kwa mdomo. Mimi nimesema una taste words, sijasema una taste chocolate.
Bro, hawezi nini?
Sawa, sawa.
Ilikuwa
Hawezi intermarry the nini, the relation.
Sawa, acha nikwambie ingine. Ehe. Most things that we learned, like basic stuff ka English, we learned from movies and video games, not school.
Fact.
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 Oh.
In fact, your English ya shule sijui nani huongea.
Na cartoon.
Na reso.
Na Kiswahili tulilearn wapi?
Reso anaongeanga.
Oh, so
Juu Kiswahili hata tuongeangi Kiswahili sanifu and we're supposed to be
exactly. So none of us actually speaks in Kiswahili.
What?
Fact or opinion?
None of us actually speaks in Kiswahili. Si ni fact, like tuna switchingi from Kiswahili Sheng to English. Linguistic masterpiece.
Masturbation.
What?
Utakata hiyo. Utakata hiyo.
What? Usitoe hata ibaki hapo.
Niko na watu wananitegemea home.
Huu ni ule msanii wenyu Chester.
role model.
Role model. Nani?
Usitoe.
Jamaa mnataka mpe kazi.
Nani mimi?
Atakuja kwa spaces zenyu kusema vitu kaa hizi.
But then Shali suniite gig birthday yako walai.
Kwa board meeting atakuja kusema.
Niite gig.
Haya ni wale kwetu buddies wanasema ati tuchange change 50K alafu tuende zile tangwa nini zile road trips za birthday.
Relax, you're my broshodo.
Nini?
Oh my God. God damn.
Mse, siko UON mse.
We
My KCA broshodo.
Mimi siko broshodo ni ya UN thing, it's not like a nini?
utachana na watu wa UON wewe. Nimeona uwapendi.
Sasa mimi nimefanya nini?
Wachana watu wa UON.
Mimi tuna DC watu wanataka tu kuni brand ka retard, unaona? Haya, nitawapata tu.
Nani sasa?
But
Point ni siko UON. I'm in a private university.
Si ndio KCA bado ni broshodo.
eish. Ai, we. Sasa si wote tukienda USIU alafu.
Why not?
Shauri yako. But mi uniite gig. Rates zangu ni 10K.
Labda ukuje utuchezeshe.
Mnasikia? Rates zangu ni 10K.
We labda mwende muimbe na Diana Bahati.
We, mi kwanza
Rap update.
Mwana rapa.
Ndio rap na bibi ya tajiri. Anaweza kulipa.
At least utatoka block.
nani?
By the way, toa tu collab na yeye.
Mi sitoki block na Diana. Sitoki block na Diana B.
Utatoa wapi G-Wagon ya kushoot music video?
Jamani.
No.
G-Wagon.
Kwani si kuna mzee wa Shali ama?
Mimi unanitaka vixen.
Oh, with baby mothers.
Jamani.
Sijui kama.
Si ni vitu zilikuwa kwa hiyo sweta.
Zilikuwa kwa sweta.
Shali umenifanya mbaya. Nilijua.
Si mimi, sasa ni mimi aje.
Nilijua nitakiangi. Nilijua nitakiangi. So,
Haionekani, inaonekana sana.
mi niko na riba.
Najua itaka, okay.
Mi niko na riba.
Unajua ni venye pia ni dark chocolate na ndio ina shout. Juu hizo vitu ni white.
Dark chocolate nigga like me can't keep a beat.
No, you ain't dark.
Hujaelewa reference. So umeelewa reference?
Easy white chocolate.
Ayo, ulikuwa unasema story.
Nilikuwa nawapigia riba ya mori wangu.
Mimi.
Nimekumbuka vile nilikuwa nawaambia story ya gigs. So mori wangu, this is 2024 ndo tumemaliza KC. 2023 tulifanya?
Holy repeat.
IGCSE. Oh, ulifanya 844.
Mbona judge? So, yeye alifanya 844, mimi nilikuwa hii system ingine ya wadosi. So, alimaliza form 4, alafu alikuwa anatafuta kazi ile tu sky home, alafu unajua maisha ni ngumu. Juu tuliambiwa kuna pocket money. Akapata kazi kwa hoteli fulani. Sasa hii hoteli, ni hoteli tu iko on, unaona. Jamaa wetu akaambiwa sasa hapa unaingia kazi saa 1 asubuhi, unatoka saa 3, si ndio? Sasa na kwa hii kazi
7 to 9.
si unaona ukoloni.
That's new.
Nimwambia shule isaidii sana.
Today's topic, slavery. Okay, yeah, 7 to 9.
Saa mzee wetu wakamwambia anampea 3 so per day. Na ni Sunday to Sunday.
What?
Ni Sunday to Sunday, yeah.
3 so.
Itabidi you know your worth.
Per day, yeah.
3 so. Hadi mtu wa mjengo anapewa pesa mingi kuliko hiyo.
Bro. 7 to 9.
Waiter ama.
Ama naosha vyombo.
Hata kama ni kuosha vyombo ama waiter, wewe na kaje kwako.
Like hadi it makes sense 3 so. Nikae tu kwa nyumba ya mzazi.
3 so per day.
Ama niende nilipe nifanye computer.
Nika kazi huo nini umsal.
Hiyo ni 9K at the end of the month.
Msee.
Lakini angalia ni 3 so per day.
Imagine haijai. Na 7 to 9. Wa raise hadi
Haujatoa fare yako, haujatoa sapa yako.
Wanampea lunch hapo.
sasa nika hiyo 300 nina
So basically anabaki na so at the end of the day.
imagine. Ama hata hiyo 300 anatumia tu ka fare.
But unajua pia ina depend. Kuna huyu my damn skin light friend alikuwa niambia ati mtu wa ushago,
Ni wewe tu, usiseme tu ni wewe.
mtu wa ushago ametoka ushago afa akakaa akapewa job tuseme ya kuchoma mahindi, si ndio? Alafu kuna mimi mwenye like nimeenda nimesomea Nairobi, tumemaliza shule at the same time. Ananiambia ati mimi nikipewa the same job ya kuchoma mahindi, ati nikatae, ati najiona classy kuliko mtu wa ushago.
Is it true? Are you classy than mtu wa ushago?
Ni standards kwa sababu unaona difference ni huyu mtu wa ushago like kitu inani push for those standards ni nini?
Yaja exposed vile.
Huyu mtu wa ushago standards zake tu ni bora niko na kazi na earn kitu, si ndio? But kaa tuseme msee tu kaa nyinyi, si ndio? You have been to Kileleshwa, umeona hizo mafancy apartments, umeona sijui hizo ma Rolls Royce Cullinan whatever.
Ni being exposed.
So unaona, so standards zako iko on. I qualify to do something great. So kama huwezi ni put there, so unachana na mimi, so unaona?
So shida umesema.
Hizo ni standards.
Lakini mbona utolewe ushago kuja uchome mahindi?
But ni standards mbaya ama ziko nzuri?
Mbona usichome mahindi ushago?
I like, mbona wakuja kuletea Nairobi kuchoma mahindi? Pia wewe mwenyewe ajiheshimu, kataa, naenda aje Nairobi?
Hadi mimi ananiambia hivyo nashangaa, hiyo ni idea gani unasema?
Watu wanajua unaendaga city. I'm like, hapana.
So achome mahindi ushago.
Achome tu kwa ushago juu ni mahindi siko hata ushago.
Si like
It's way easier shamba yao.
Lakini bro, si ati
it doesn't matter kama ni kuchoma mahindi. Sema tu like some other yellow collar job.
Okay, let's say some small works kama mimi sometimes naangaliaga the house helps that come.
Ama zinaitangwa aje hizo jobs za nini zako?
Some of them tunatushana nao. Tulimaliza nao shule almost the same time.
Child labor.
Hakuna cha child labor. Si ni yeye ametafuta kazi.
Wako 16 kawa wewe.
Wewe. Sasa nile like when I get to ask them, unatakaga kufanya nini?
Unajua ulizaliwa prematurely. Ndio maana uko na braces.
Wewe nyamaza.
Unajua umevaa braces for 7 years na meno hazijairudi.
Oh my God. We achana shali. Achana shali.
Takupiga. Tutaweke hizi vitu kando tupigane.
Achana songe nyuma.
Incubator yako ilifail.
Damu.
Aya, endelea.
Endelea. Endelea.
So like when I talk to those girls, I'm like, oh, unatakaga kufanya nini when ulimaliza shule? Did you want to, ulitaka kuja kukua mboch ama uli, what do you want to do? Some of them like, yeah.
Ndio ushago. Oh.
Ushaona maid ametoka Nairobi.
They'll be like, oh, bure, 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 whatever.
What?
Acha nisiseme Kitale, Kitale ni mambo za season 1. Aya, endelea.
Ungejaribu. So I feel like au unaona saa kama hao wakikuja huku Nairobi, unapata mtu anakuja anakuambia, anaanza kuwa na ambitions mingi, venye mnaanza kuongea naye you see like, oh, you're not exposed, baby girl, you're not exposed. Unafaa tu kuexpose juu. What do you mean unakuja kufanya kazi ya 10K, 12K and pesa yote unatumia shosho yako ushago juu au ndo amekutuma ufanye kazi? There's nothing you keep to yourself. So unaona hiyo saa ni mentality ya ushago, like yeye alikuwa amemaliza tu shule.
So like yeye ni ka investment. Si ati ilikuwa idea yake kukam. Huwezi sema ni mentality, ina all add up to exposure.
Unaona yeye au anamaliza shule, si mko ushago, tuseme a group. Tumemaliza shule, we wasikie ulipata kazi Nairobi. Si hata mwingine ataanza kutafuta pia apate kazi Nairobi because you're all not going to school. Hamna future ya kwenda shule. So si mtafurahia, kila mtu atakuwa anamaliza shule akisema yeye anataka kufanya kazi Nairobi, yeye anataka kufanya kazi wapi. So it's just being exposed na depend penye umelelewa. Yeah. So kama mimi siwezi maliza shule nikuwe mboch.
Sasa so umori wangu wa kazi hoteli na 3 so inaweza kuwa alilelewa wapi?
Anafanya kazi gani kwa hiyo hoteli?
Si ni waiter.
Ina depend pia anafanya kazi gani.
Unajua it doesn't matter. Hadi kaa naosha msee kunipea 3 so per day, alafu nabaki na so at the end of the day.
Lakini bro, hiyo ni 3 so per day. It doesn't make sense.
So unaona?
It doesn't make sense.
Lakini yeye ni kama haku
But alikataa.
Lakini sasa unajua hawezi acha kazi.
negotiate. Oh, alikataa, alikataa.
Eh? Lakini sasa unajua hawezi acha kazi.
But alikataa.
Alikataa.
Nyingi hamjai kuwa ile time yenye umesota tu kabisa.
Usha iko
Mimi nishawahi.
Maybe kuna ile down to the ends, but pia hadi wewe kuwa na standards sometimes.
exactly na ndio maana sasa nilikuwa na nini opinion yenyewe as in hapo iko aje by yeye kukataa kazi, unaona?
Ako sawa, mi support him.
Si anakata kazi.
Juu of course kuna msee angesema na mostly imekuwa targeted to this generation, ma Gen Z, that kitu kama hii kufanyika ukatae kazi, maybe uko entitled ama nini.
Unajua the thing is wanajaribu kutu control vile walicontrol wazazi wetu.
Venye walicontroliwa.
We are not our parents. So unaona?
Yes.
Parents wetu walikuwa na degree 3 na wana afford kulipia watoto 7 school fees at the same time. Mimi niko na degree 3, siwezi afford hadi iPhone 5, unaona?
Nani jamani?
Times are changing.
Alafu with them unashangaa mzazi anakuambia tu when I was 19 niliishi peke yangu. Bro, unanipa nyumba 5 bob.
Bana.
Like
Kama mimi. Kuna place tulikuwa tumeishia family gathering ya wenyewe. Alafu sasa huyo guka wao anatuambia alikuanga corporate mahali Tanzania, walikuwa wanalipwa 600.
Like alibuy Benz na 600 hiyo time. So like 600 nilikuwa like the Don Corleones. Basic wage ya normal slavery person 9 to 5 ilikuwanga probably 150 to so.
Sasa nikuulize, lakini at that time 600 ilikuwa aje yani, as in value ya 600 ilikuwa aje na
So imagine 6 so.
Ilikuwa high kama watu walinunua mkate na cents.
how easy exactly?
Si ni inflation ama whatever how money works.
Sasa tunaona sasa hiyo ni shida ya, ndasemaje? Ni shida vile umesema, ni inflation tu. Ni inflation tu.
Si ndio? Ama nini? Ushaona fundi wa computer science? Watu wa computer science hufanya nini actually?
By the way,
Si wako hapa?
Abu tuambie. Mi nataka kujua juu ngoja, juu the thing is mi nasikianga tu watu wanafanya computer science university.
computer science.
After that, what do they actually do like kwa corporations?
Nothing. Nothing. Unaona time za kitambo ilikuwa unapata banks watu wanaita wase wafanye job. Sasa sisi tukimaliza tunakuja huku kufanya carding, tunakuja kuwaibia tu. Juu sasa hatuna job. Computer science by then, statistics show 98% of people wenye wana graduate with computer science degrees wanakaa tu huku.
So like So literally unafanya watu wanafanya hadi ni literally anything unafanya uni, like for the love of the game.
Sasa mimi nikuulize, wewe unafanya computer science, ndio?
Exactly.
Unafeelaje that unaifanya yet at the end utakuwa tu huku tu unatuibia yani, as in?
Manze inauma, unajua huwa inauma, huwa inauma. Kama saa hizi jam niliona kitu nilipost. Mtu anakutumia hajaingia class, ndo tunaingia hata ashawatumia ati sijui mcode nini. All knowing all this haiendi ku add to something. Lakini saa juu mzazi
Hadi haikupea hadi skill.
So unafanya tu umalize upeleke mzazi degree yake, alafu uendelee mambo yako.
Kwani ulitaka kufanya nini? Kwani it's not something you wanted to do?
It doesn't, unajua at this point mi naona it doesn't matter what you are doing. Mtu mwenye anafanya catering na mwenye anafanya engineering wote wako the same caliber.
Exactly.
Yeah.
Ni kitu mliniambia last. Kuna mahali tuliongea mkaniambia like penye nini yako iko.
Nini?
So kuna ule msee atatoka na apate job.
Yeah, your cards.
Lakini sasa kuna saa we
But the thing is the gamble is not worth the risk. Na maana hadi mi nilikuwa nasemanga education ni ya watu wako na pesa.
exact.
By the way, kitu ingine inanishangazanga ni hii, unaona like vile unamalizanga form 4 alafu kuna hiyo one year ya kufanya kitu. So for example, this person ako na A B plus yake. Ako driven by passion, si ndio? Yeye anachukua tu hizo ma zinaitangwa nini hizo ma sheets, hizo ma point sheets za KU, UoN. Anasema, ah, mi nafit wapi? Nafit kwa civil engineering na mechanical engineering. Si ati yeye anataka tu kufanya tu juu iko, ati anafikiria kuna job opportunity. So like you go through uni doing something yenye haiko driven by anything.
But okay, when it comes to school, mi siwezi sema shida ni story na mwenye ako na do ama mwenye ana do. Shida ni
Ah, uongo. Mimi nakwambia shuleni ya wenye wako na pesa. Ask me why.
Hao wanafunzwa na system, like system.
Ask shule ni ya wenye wako na pesa.
ziseti hivyo, shida ni mi nasema of course shule sasa haina value kama ya kitambo.
Haina hadi value.
Sawa, haina value, lakini mi naona kama tungekuwa prepared earlier, unaona, tuambiwe, you know what, school is not all that, yani unaona, as in si vile mnafikiria, as in exactly, as in from a tender age ugrowngi ukijua una upuzi.
Watu wako conditioned for school.
From a tender age ugrow ukijuanga, as in hii ni gamble yani, unaona, ni kama an added
Ni the same thing ni kaa kazi tu kwenda mjengo kufanya nini.
as in ni kama an added advantage.
Lakini zi kwenda mjengo kwa guaranteed kupewa 7 so yako shule kwa guaranteed. But unaona the thing is hadi mimi nilicalculate nikaona HELB yangu yenye ningesoma nayo for si niko na semester 9. Yenye ningesoma nayo hiyo ni HELB peke yake, si yenye nimeongezea juu, ni 900K. Nasemanga mbona watu hawezi chukua like the gamble hii 900K nianzishe business kuliko kuenda shule. So unaona
Na depend business
900K
ya business ni
inaweza
uko
savings.
anguka.
nayo, wewe uko na 900K?
Unapewa once.
Nini yo?
Unapewa once.
It doesn't matter, see I have it.
You don't have it.
Uko aje nayo?
See like tuseme tu niko na like tuseme si kuna watu like who invest for school like for insurance, wako na insurance ya shule. Like uko na hii gamble ya kwenda shule. So unaona kuna the gamble to go to school na kuna the gamble to do something with this money. Like mbona uko willing kwenda shule? Like kwani watu wanaonanga shule iko na ni long term ama ni nini?
Shule itakusaidia.
Kama uko na pesa.
Si kama uko na pesa. Hear me out.
But kuna wengine inawasaidia. Kuna wengine bila masomo ye pia
First of all, ndo maana
But hadi wewe unaonanga tu signs.
but nakwambia ukiangalia
Lakini
Unaonanga signs.
from a career na financial perspective naye tunajipima.
So career achana nayo.
Lakini hawezi niambia mahali umefika shule haijai kusaidia.
Shule imenisaidia.
Bro, As in hadi tu vile unaongea, vile unafikiri.
Zi Shule imenisaidia as an environment. Shule imenisaidia as an environment.
Yeah. Hiyo na exactly.
Haijanisaidia as in an academic place.
Bro, hizo vitu ziko kwa hizo vitabu, no one gives a nini.
So si like wa implement hiyo system, weke tu like shuleni for interaction, university for networking and interaction.
But then mi nasemanga mi niko campus juu ya mi kwanza na dengi degree ndo mniheshimu huku nje.
Juu by the way, most people are doing like the engineering shit for the name, for the job.
Mi nataka tu as in, mi nataka tu degree ndo nikitembea huku nje mjuange niko na degree mniheshimu.
Juu literally
Otherwise mi mngeniuliza, as in minus you out of the picture, mi sina jana.
hawa watu wa high end places wanaingiza watoto wao ama watu wenye wanatoa pesa. Wewe utaenda tu hapo uambiwe we shall contact you later. Alafu tu unapigwa na tu zile email zako. We are sorry, we have decided to move with another.
We're sorry.
Walishaweka kazini yake, wameweka tu interview hapo.
But sasa inadiffer na nini? Inadiffer na standards. Jua hadi kama najua it's useless what nafanya, but bado I need class.
Yeah, you need class.
So bado ina end up to exposure in the long run.
Nadhani bado hiyo the notion of, you have degree ndio unapewa respect bado ina exist.
I
Usikii ni ukweli.
Zi ina
exist.
Acha nikwambie.
depend ni wapi. Ukiwa na degree na una kazi,
Okay, yeah.
Aya, acha niwaambieni.
hadi hakuna mtu atakuuliza.
Medi.
Hadi I give hadi impression you have a degree.
Itakuwaga story, itakuwaga story, itakuwa ako na degree, unamuona tu hapa hivi ako na
Nani hadi atauliza kama uko na degree?
Si ati hivyo, cheki. Aya, ndo nakwambia society iko na double standards, unaona? Sasa kila mtu anasema masomo ni nini, unaona? Mimi naye nasema hadi kama hiyo degree utaipata uweke chini ya suitcase ni sawa. Fanya hivi, angalia, unakumbuka vile huu msee wetu, ati msee wetu, si wetu. Sakaja. Unakumbuka vile Sakaja alinini, alikuwa na nini, sijui gavana wa Nairobi, si ndio? Kwani si kuna time alisumbuliwa juu ya degree. Yet huku nje tunasema hakuna msee anajali, lakini kwa ground hadi kulikuwa na
It matters ukishapenya, that's why it matters. But as long as hauna pesa ya kulipana uingizwe job na ama una nepotism ama favoritism, you are cooked.
Sasa ndio kwa maana tunatafuta connections university.
So mi nasemanga, sasa mi nasemanga, mi nafikiria tu, this is my opinion. Najua mtaki kusikia opinion yangu, but bado naisema tu. Unaona hiyo one year ya uni, kama uko driven by passion, hiyo kitu unaenda kufanya, either uko na pesa za kulipana ama uko na connections za kuingia job. Usiende tu kufanya kitu hivyo blindly ati yo niko na qualify for this cluster points ati so naweza fanya hii kitu yoyote.
So you una advice ma form 4 ama?
Mimi siwezi advise form 4. Kwanza watu wenye wana advise form 4s ati yo sijui ukikuja huku sijui watu wanataka kutafuta hostel ni nini, ni kama wana behaving ni kama hawajai kuwa first years.
ni kama at form 1, it's giving high school.
Nimesema nimekutouch. Nirudie audience.
Pia tena.
Hiyo kitu gani hiyo nimesema? Nimesema gani hiyo?
Yeah.
Oh, nimesema form 4 hiyo 1 year unapewa, hujapewa hiyo 1, walikudanganya wamekucondition. Hiyo 1 year hujapewa ati uchague course unaenda kufanya. Hiyo 1 year umepewa uende ucorrupt your family members, ama tu kama mko rich utafute tu mahali utapenya, ama hadi uende River Road ubai kadi ya nini hizo madegree za 15K, unaona? Usiende tu kufanya kitu ati kwa sababu niko na A plus, niko na B plus, I qualify for this.
Watu wanakuwaga na A plus.
Oh, mimi nilisomea international school.
Yeah.
Najua huwezi relate.
Si unasema tufanye 844.
Nini? Si ndio?
Wewe ulifanya 844 kwani?
Si ndio maana nimesema 8 plus.
Bro.
Ati 8 plus.
Ndio maana nimesema A plus. Ona hadi advice yangu imeisha. Utasikiza kwa podcast.
Nimesikia.
Sasa umeadvise ma form 4.
Nimewambia like do sa kuwa na mpenyo, kuwa na mpenyo, usiende kufanya tu kila kitu I qualify for this, I'm doing it. Ukifikiria ati kuna job opportunity.
Sasa mpenyo ni nini kwako?
Mpenyo ni ukuwe na pesa ya kulipa uingizwe job, ukuwe na nepotism.
Hauna. Sina.
Na ulisomea system gani?
Favoritism zinaitangwa nini? Hizo favoritism. Hizo favoritism hizo. Ukuwe na hizo. Usiende ati hiyo 1 year tunaenda kusema ati I qualify for this, I want to do this. Hey, utafurahia.
Lakini tunasemaga university ni place ya kugamble. Like ujue ni nini utafanya.
Kasi ingekuja university singepatana na Chester. Na kasi singepatana na Chester singepatana na mdogo.
True. Network. Na ungepatana na mdogo.
Singepatana na Isaboke. Unaona? Sasa by that inaweza quit film school na naweza kuwa nimetosheka.
Shali naye bado tungepatana tu. Shali tungepatana tu.
Tungepatana. Oh yeah.
Yeah, sisi tungepatana tu.
Si ndio?
Me and you were meant to be.
But wamesikia advice yangu.
Tumesikia?
But hiyo ni opinion, si fact. That's all what I think. Maybe ni stupid. Mi ni kijana mdogo, maybe I matter.
What you think? It's okay.
What do you think about it?
Mbona una think? Don't think.
Ni fact, si ndio?
Stop thinking.
Na lay bars. By the way, mconsider ama uchukue hiyo 900K uende uanzishe biashara ama uweke aviator.
Yeah. Mimi niliambia mama yangu
Kuweka aviator na kupea your own pesa yako ni the same thing. Zote zitaenda maji.
Hiyo ni 1.8.
Ama by the way, but vile education system ina work ni kama unasomea hizi ma international units ka Strathmore na USIU. Unaona? Hizo zina work kwa sababu like ni international universities, like wanamenda watu hivi. Kwa nafikirianga mbona scholarship watu wenye wanapata maendo wanapelekwa peke yao? Kwa sababu wao ni great minds, wanaenda kusaidia nchi. Wewe na C plus yako unabaki hapo na kwa conditioned.
Lakini mambo
acha hizo. Sasa hatuwezi pata ezi, acha hizo.
But si kunafaa kukuwe na options. Mbona si hatupewi options? Because sisi ndo watu wa 9 to 5.
Sijui.
naona wazazi wetu wali work hard.
Wanajua mwenye ako smart, wanajua by the way, but huyo mwenye ako smart ndo ako conditioned for a 9 to 5, si ndio?
Unajua
Si ndio?
Jue ndo
Wewe unaniambia nini?
Si tunaweza think outside the box.
robot. 844, si ndio? 844 iliisha.
Iko.
Ninaenda kuisha.
Inaisha this year or next year.
Okay, lakini mi na feel hatuko tumejipanga for hii system mpya.
It doesn't like hawa watu walianzia tu kupaint basi yellow all of a sudden. Wanataka tu wanajaribu ilisaidia nini?
Lakini ilisaidia. Mi
Mimi nataka basi yangu imekuwa imepigwa hapo graffiti daily msee. Sasa siwezi shine.
imagine school buses na kila bus na school uniform.
Ina bomb say school is already pointless. It's supposed to be a fashion show at this point.
Unaona hata kwa barabara mi nilifurahia venye waliweka all the school buses yellow. Juu kuna mashule zingine iko na kala mbaya, amejikaza tu kuweka a whole bus green na yellow.
But
I'm like, bro, yako ni mbaya, that's ugly, just get some
Sasa shida ni ugliness ama
shida ni like they're not like, shida
ugliness. Sahii tunakaa neat.
unajua huwa naangalia from an aesthetic point of view.
ni the problem is they not like us. Unaona?
Nitoeni hapa. Nitoeni hapa.
You know the problem, they not like us. Unaona? By the way,
We not like them ama they not like us.
hadi nishasahau.
Pole baba.
But ndo hiyo, at this point drop out of school. Like tunafaa tuanzie revolution kwa old systems. School, mbona sijui mbona napatana na mtoto wa miaka 5 anaenda shule 8 in the morning ama sijui ni 7.
Nipe.
7.
Akinisalimie, nisalimie.
That is top notch BS.
Bro, acheni guy. Mi kwanza kabro yangu mdogo anatokanga kwa keja 5:30.
5. Imagine.
Alafu anarudi home 6:30.
Hadi mimi nashangaa.
On top of that, bado mwalimu amempea homework. Haya.
Bado
Alafu wakifunga shule, alafu bado saa anaenda shule from 7 to 3, walai
wakifunga
Ako grade?
shule
7.
O grade 7.
Alafu bado ni mbaya.
bado ni mbaya.
Alafu on top of that, wakishafunga holiday, unaona saa holiday nini?
What?
Hiyo wiki ya kwanza ya holiday wanaambiwa kujeni tuition. Nimewasema. Kujeni tuition.
Mwache slavery.
Mimi kitu ilinishtua ni my small sister alikuwa baby. Huyo bus driver anasema 6:30 tukue hapo, like atupika hapo kwa gate 6:30.
Hiyo sasa ni mtoto wa miaka 5.
Mtoto baby 5 ama hata alikuwa 3 years.
Hiyo si ina affect hadi their cognitive thinking. Ndio maana wanaenda kufanya civil engineering UoN. Alafu wanakuja kuomba hao ndio wanapaka watu mafia archives.
Najua mbaba amenikatisia.
Hao ndio wanapaka watu mafia archives. Sasa si ndio? Juu
Lakini bro, UN ilikufanyia nini?
sasa ni broshodo, una ameanza na broshodo.
By the way, si you're a broshodo.
Zote zinaenda up UoN. But mimi natumia like a center, a central point of a school. Watu hawajui KCA, naweza sema KCA, naweza sema JKUAT. Oh, watu wanajua JKUAT. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema imenitoka.
Ati oh, sijui nini?
Kitu ya shule.
Don't in school.
Nishasahau, nitakumbuka tu.
Wanamsha shule zingine tu zina exaggerate.
Oh, ile fulani nilisikia kwa nini ati kwa high school fulani ati Denge alipatikana na Big G, ati anamwambia abaie watoto 580 ati PK na hizo zote zina cost at 16K.
Mimi mtoto wangu ataifanya homework.
So unaona.
Lakini kusema tu kweli.
Anapatikana na Big G.
Lakini shule sometimes walikuwa petty.
Si shule, ni mwalimu like individual.
Mwalimu mmoja
Tuache
Ati watoto 588 wabaiane, wabaiwe
ati
ni wanilie
PK.
alipatikana na PK ati sana ambao abaie watoto.
PK
Point zi mbona una consider hiyo kitu 16K?
Bwana usiniambie PK ni 10 bob. PK si 10 bob.
ni 5 bob.
Si 5.
Mna discuss PK, mimi nataka discuss how stupid this is.
5. It is stupid.
This is stupid.
It is like
Ini below hadi
Ngoja, kwa nini?
si hivyo tu, like
Ni
ati juu umekuwa ukikula
as a punishment.
punishment yani, ni kama punishment.
bonga.
Class. Ilikuwa class.
Yeah.
It doesn't matter, ni shule tu kwa dorm class ati alipatikana kichiu gum.
Ati anaambiwa Ati na hiyo total cost ya hizo ma PK ni 16K.
Analipia the whole school.
Imagine haiwezi.
Hiyo 16K tu si donate kwa BOM wabuy hadi bus.
Si hata mjenge hata mjenge computer lab.
Kwani unatoa
Zi, mi nasema reason, unajua hapa tuko the laws of the laws. Unasemanga Rita, achana na mimi tuko low low.
Inaweza kuwa unajijua.
Lazima nijibrand msee.
Oh, alishakubali brand yake uchokora.
So unafikiria aje hivyo?
Mimi naona lakini hadi mimi nikiwa high school kuna mamoda tu unaweza sema
Unaona?
Walikuwanga wajinga. Ah, baba ya mtu tu.
straight up.
And I prefer to unasema baba ya mtu ikakumbuka ule mjamaa wa Vera Sidika. Piga nimesetio. Somebody's father. Imagine tu umetoka tu kufanya KCSE alafu unakuja unaona babako ana trend kwa TikTok. Ati piga nimesetio.
Kwanza TikTok sasa imekuwa embarrassing for some parents. Me thank God mi kwanza hata babangu hawezi dance.
Si ndio? Oh, uko na wazazi?
Ah, god damn.
Unajua unaniconfuse na watu wa kwenu. That's the problem.
Saa aje msee?
Wajua mmekuwa mkichekana chekana hapa na stori za wazazi, mheshimu wazazi.
Huu ndo hana heshima.
Baadaye mjanifurahisha.
That's why you're shaped like that.
Mimi nimechekelea mzazi wa watu.
Nani?
Mmefikaje huko? Mimi niliacha mkiongelea vile Gen Z wanaacha kazi wanaenda summertime.
Oh. Ati wanaenda wapi?
Hapana.
Wanaenda summertime. Hukuona?
Oh, waliacha.
Wanacho
Si ndio? Si ni summarize, umetaja tuende.
Zi.
Imagine summertime ni once.
But hiyo mi siwezi, but hiyo siwezi justify.
Kazi si bado iko. Any apology.
Hawakutuma apology.
But mi siwezi justify, that's bad.
Walienda tu wakarudi Monday akisema pole.
Unajua mi nasemaga kitu moja. It's better to seek for forgiveness than ask for permission. Juu.
Guy, hiyo ni kitu ya
Nyi ndio Gen Z mnafanya tufanyiwe vibaya nyinyi.
Hapana, hapana, hapana. Unaona kama mimi kwetu wako strict. If I didn't outstrict them, like mi natokaga ili nikuje niombe msamaha, like nilikuwa nimeenda tu pale. Hapo tu, hapo juu tu ndo nimerudi.
bado unadanganya.
Yeah, I'm still lying to them for their own safety.
Nini hiyo? See, you have to like earn your freedom.
Wewe unajiona nani wewe?
Like at this point at this point kama bado uko na strict parents, that's on you.
It's controlling. Some parents are controlling freaks.
That's on you, msee. Unajua they learn the hard way.
No bro.
Unawahat na walearn.
Si ndio nakwambia.
Sio new bro. Sio new.
For me, I had to ilikuwa nikuwe na hiyo mentality ya kwani watanichapa.
Nini?
And acha nitaomba msamaha na wakinichapa si ni siku moja.
But mi niko thankful like freedom yangu siku yani hivyo. Unaona like nikiwa tangu like nikiwa Raima hadi high school, nilikuwanga like the introvert msee. Kazi yangu ilikuwa tu shule, movie, shule, movie. Kazi kwa shule niko kwa nyumba. Until sasa nikapatanga saa friends ndo wakaanza kunitoa nje. So hivyo ndio nililearn freedom yangu. So niko kwa nyumba all the time, all the time, all the time.
So yenyewe umeishi tu kikwa.
Mamangu anafikiria hadi mimi ni gay, asikilange zile mastori za nini za wasichana. So like
Hadi sisi tunafikiria hivyo.
Atufikiri tunajua.
Oh, tunajua.
You know, I was trapped in a woman's body until I was born.
Mess.
So even like vile nimekaa kwa nyumba, nikaa kwa sisikie.
Watu wakikutake serious huku nje.
So vile nimekaa kwa nyumba that long, that long, that long, like the parents wako worried. So hadi like nikikaa tu kwa nyumba past 7 a.m. wanafurahia tu. Wanasema tu our boy tu ameanzia ku grow up. Sasa unaona, hivyo ndo nililearn freedom yangu.
Now that's a boy being a man.
Mimi sikuwa ni freedom yangu ile ya
Wewe si ndio unatembea huku saa 5 usiku huku nje Kitengela.
sasa unaona hiyo ndo sawa, like wananiulizanga tu uko wapi?
Alafu unaona kuna difference. Unaona we ni boy, wewe unaweza fanya hivyo. As a girl, I can't do that.
But hadi kama mimi ni boy, but like
Sister yako,
Sister yako anafanya
I didn't
yes, sister yako aliana aje freedom?
freedom ka yako.
obviously ni dem.
Sasa na sisi ndo tunasema ndo anasema.
Na yeye hakuwa introvert kama mimi.
Na
So na sasa haiwezi pull the trick, the method is sealed. Nisha mi fanya hii imewaka kwangu, haiwezi waka kwake. Ataanze kukaa kwa nyumba. Hiyo method ishakuwa sealed.
akigai like msichana curfew yako ni saa 1 tu agree tu.
Si ndio?
Shali.
Nyi mnatoaga pesa ngapi? Tuanze hapo.
Yaani wale corporate Gen Z wenye wanaambiwa andike resignation letter wanaandika chonjo.
Si nikwambia unipe namba ya
Alafu wanaenda home. Anaandika ati resignation letter chonjo, alafu anaenda home. But mi si support hiyo ati unaenda tu summertides bila kuomba hadi ruhusa.
Si moja Mimi najua hadi kwa job.
Mbona ufanye hiyo?
Ilikuwa internship au inajiita internship au atacho.
Una support hiyo?
So yeye aliamka Thursday akashika SGR akaenda.
By the way, it doesn't matter either way. Mbona it doesn't
bora
You only live once.
matter.
Kwanza tukikumbuka you only live once.
Attachment nafanya kazi bure na wataniandika kazi.
Na wakulipi?
Yeye alikuwa analipwa kwanza pesa poa.
Oh. Ai, kawa sasa usi ni baradhuli.
Oh.
Yeye alikuwa analipwa.
mi naona bora umepewa deadline na we meet.
Lakini mi ananibamba juu kama ulifanya hivyo, you only live once, bro.
Alafu akarudi akaambia nini wake, employer wake, manze pole mimi nilienda.
But sometimes
Hiyo siwezi kudanganya.
alisamehewa sasa.
Alisema I'm ready for anything you'll do.
What?
Akasamehewa alafu akaenda akaunda TikTok.
Kwani employer wake ni Gen Z pia?
Hapana, itabidi uelewe. Si ndio nakwambia?
Mguu yake kwanza
But si ati kila saa ati juu mko na hiyo freedom, like pia kuwa na respect kwa kazi ya wenyewe.
Si kila saa, si hauifanyi
Mbona ungekaa mzee?
We si waka kwa kampuni ya budako.
every time.
Ni kama ni waka kwa kampuni ya budako, pia respect wenye wanafanya organization.
Mimi na feeling ilikuwa mwanaume.
Ilikuwa dem.
Ani dem?
Ah, pretty privilege.
Ah. Hadi saa tunaongea nini?
Ah, tunaongea nini? Ah, hiyo story ishakuwa serious.
Tunaongea.
Ah, imagine hata boy ukiji explain vizuri wacha nani.
Waje explain vizuri aje. Unafikiri hadi utaingia hiyo kwa hiyo mlango tena?
See just
Ambia hiyo summertime huko ni vizuri hadi umefungiwa na kasongo usikuje.
Natuliwa tu huko.
Anzia hiyo summertime huko ukaa huko.
Baki huko.
Anzia kuwa fisherman, nenda uchukue boat huko uanzie huko kufish.
Lakini hapana, mimi naona bora tuseme umenipea job. Alafu nika meet day, uniambie tuseme leo ni Friday, uniambie on Tuesday job yangu iko kwa meza. Tuesday saa 2 asubuhi job yangu iko hapo kwa meza. Ina wewe ni nini kichwa kubwa? Job yangu iko hapo kwa meza. Mi bora Tuesday ni nini? Wewe hiyo isikusumbue.
Si ndio? Vile nafanya hiyo kazi wewe usijali because you know I got you.
We si unataka kazi?
Niko pale club tu Excel.
Let's talk about these bosses wenye wanakupigia usiku.
Excel.
Do you feel they're entitled?
Database. Nini hiyo?
Nini?
Like tuseme your employer anakupigia saa 6, saa 9, like just come to work.
Na
Bana.
Do you think they feel entitled ama
unajua shida inatoka wapi?
But ina depend na homework.
Homework. Homework ya watoto shule. Mi mtoto wangu nimempeleka shule. 5 ikifika baba, 5 ikifika usimsumbue. Same to mdosi.
Ngoja, kwani watoto wa shule wanaenda internship? Ama unasema nini?
Mimi nasema homework ya shule as in generally. So exactly, so as in hadi ina transfer hadi huko, unaona?
Niyo point ya huyo unasema.
Mimi ni 9 to 5 nimekuja shule
Kazi.
4:50 usha sign out 5 ikupate kwa gate, juu
Usijaribu
5
5 ndio saa ya
kuniita.
after 5 tafadhali baba.
kutoka.
Achana mimi.
But unaona sometimes, but pia ina depend tu na character za watu.
Tuonane kesho 8.
Kuna like mwenye tu tunaona yenyewe like they need this, so unaweza enda. But yule tu like ati I need you to come to my office, uongo. So that way unafaa pia wewe unajua it's about you. So ukitoka unaweka airplane mode hadi kesho asubuhi. So unaona?
Na mama.
Tactics.
Yeah.
Mama nani? Mama? Mama nani? Si wifi inafanya airplane mode ikiwa on.
Haifanyi.
Wifi inafanya airplane mode ikiwa on.
Inafanya? Oh.
Msee, hauna iPhone.
No. Wewe utacha ujinga.
Haya.
Achana simu yangu.
Jamaa tumia aluminium foil simu ka thermostat. Ati unasema homework 5 am.
Aya, simu yangu kwa ne? As in point yangu ni point
Tuache kwa abuse. Hii ni slavery. Unajua mimi like nimejitolea kufanya hii slavery.
kijana nimechoka na yeye.
Si ndio? Nimejitolea kufanya hii slavery. So hii slavery tunaifanya on your terms but on my terms.
Wewe unaweza taka slavery irudishwe?
Hey, we.
Eh, mi naweza taka.
Hapana.
What?
Bro, unajua slavery ni nini?
Azin, achana ni ile ya kitambo.
Like on black people ama?
Not on black people, but anyone you want. Kuna watu naweza weka kwa shamba.
Si
Hiyo si
Eh,
slavery iko.
shamba, hiyo ni kazi, hiyo si slavery.
Si like si slavery iko modernized. Si ndio?
sasa si slavery, as in shamba
Si kitu
Au
nimefuga wanadamu.
tumetoka kuongelelea hapa sasa ni slavery tu modernized.
kama ng'ombe ama?
University, school, 9 to 5, hiyo ni slavery tu.
Itakuwa censored. People think I'm like,
No, people will not think. Think whatever you want about this girl.
Watu watafikiria ati tunaringa ndio tutaki kufanya 9 to 5.
hapana, mi nasema slavery
Mimi sitaki kufanya 9 to 5.
Hadi mimi sitaki.
ingekuwa, mi ningekuwa na some specific people nimefunga kwa shamba na two chains and like
Ni ex wako unaongelelea.
Kama ule mtoto na wachokora pale tao mwenye amefungiliwa na kamba.
Ni Kal. Kal ni wewe.
Wewe ndio umefungiliwa kwa shamba.
Kapusi.
Shamba gani?
na chain.
Shamba hoho. Shamba hoho boy. We shamba hoho. Sawa.
Karibu niseme ile banta yake. Mbona nasahau? It's still fresh.
Achana nini? Hasa wanapepeta kamera.
Okay.
God damn.
Si ndio? I'm like, what's happening?
Alafu yeye
You wouldn't understand it.
Simuongee.
Mnabomboyana na kamera.
It's too hot.
two handle.
Imeiva.
Uko na tabia mbaya mbaya.
Si nilikuwa namalizia joke.
Sasa mko na makaa kwa frame.
Utasensor hiyo part.
Amtaingilia Chester nikiwa hapa.
Amta, by the way utanisumbua wewe. Uko na banta yako.
So mmesema aje tunaanzisha non-slavery Gen Z movement.
Exactly.
Tunasema no to university.
Wewe wamesema we.
Ah ah, ah ah.
Oh, tuna implement university kwe nini? Ikue networking place.
Si ni networking place, wewe ndio unaitumia vibaya basi.
Alafu tuna petition pia nini? Tutoe hizo theory things ati communication skills.
Ah ah.
Uko university na hujui kucommunicate.
Jamaa, ma common unit.
Ulikuwa unafanya nini English form 3?
Wataka kuniambia semester mzima ati nafanya communication skills. Alafu nikikosa kwa 10 75% unanibant. Alafu mimi na communicate na wewe, unimaki. Uniwekee missing mark juu ya attendance unakataa.
Na hataki.
Huoni the real cat, I'm communicating with you.
Uboy akivai kuwa president
Ana overthink. Huyu ni mtu ana overthink.
Si overthink.
naweza mvotia.
Mimi nasema point. Unaweza nivotia?
Mimi naweza kuvotia.
Make Kenya great again.
Sasa tafuta slogan nyingine, acha kuiba.
Oh, niache kuwa redundant.
Usiibe, usiibe ya wenyewe.
Hapana. Tunaona tu role model wake.
Role model wangu nani?
Eh.
Oh, Trumpet.
Si nimesema.
Dirty Trumpet.
Oh, Obama ndo alisema make America great again.
Umesema
Unaitwa hapo.
Mbona tumenyamaza?
Ati?
si walikuwa wamekuita.
Ati Joe Obama alisema America great again.
Obama ndo alisema ama ni Trump ndo alisema?
No. Si Trump. Kwani usomangi tweets za Trump?
Mimi nafikiria ni Obama.
Kwani hampendi Trump?
Mimi? Mi hadi sijui kama nampenda, mi hainihusu
Me,
It doesn't
hadi.
okay.
matter like hizo ma online politics based wangi.
The guy is too silly to hate.
Eh?
Ati?
Trump is too silly to hate him.
Mi hadi nimejaribu kuona mbona sana mchukia,
Exactly. Like
Unashangaa
sijaona.
Unajua mi the only political figure naelewangwa ni Hitler.
Umse ni content creator.
Mimi sielewangu wengine. Mimi nasikia tu sijui Trump, sijui ana fund wars, sijui nani anafanya nini.
Trump, unaona kitu mi acha niseme kitu inanibamba na Trump.
Like
Unaona hii mambo ya I identify as a horse, I identify as
oh, alisema hakuna.
Alisema ni
hakuna,
Oh.
upuzi.
itolewe shule hata like LGBTQ kama uko shule, si wazungu, kama uko shule there are no gays and nani.
Iko shule. Oh, but sahii nimeona ameanza kufunza watoto ati kwenda na shule bag iko na bulletproof. Ati juu ya school shooting.
Hiyo ni high school.
That's how we know in US kuna,
Imagine how stupid they are. Wametoka kufunza LGBTQ school shooting, alafu wanaitwa first world country.
lakini tena hao ndo mbona ununulie mtoto wako gun ka birthday?
Si ni government zote tu zinakwanga tu retards.
Siko na license, imelicensiwa.
Mbona nikununulie gun mtoto?
Una license kila mtu gun.
Like
Una license kila mtu gun.
Mimi naweza taka gun, kuna watu tu sahii ningekuwa nimeweka chini.
kuna documentary niliwatch
Like but haifai kuwa for everybody. Si US wameka like gun license like everybody mwenye like ako like anaweza own gun anaweza.
najisikia
Sasa okay.
Sasa unaona. Hiyo rules ni stupid.
acha niwaambie,
And then msikize J. Cole mtelewa hizi vitu zote mbona zinafanyika.
hapana,
Hadi siwaambii mbona.
Abu tuambie.
Just go and listen to J.
tuambie
Cole.
Piga verse.
No, and then msikize ngoma yake inaitwa Brackets.
First of all, pay respects to one Kofil.
mi nimesikia tu wet jeans
Twende.
Hapana, wewe usiharibu ngoma.
na by the way uko wimbe sisai.
Nani yo?
Si tuambie mbona.
Nilikwambia gig zangu ni 10K kuendelea. But then mlipe wasanii mnao mwache uji simbangi ngoma za wenyewe.
Hiyo naimba imbo ya wenyewe si yako, hatukulipi.
Nakumbuka akisema
Simbi.
But tuambie mbona zinafanyika? Kwa sababu watu ni wajinga.
So
Hadi hapa Kenya ukiweza pea watu guns, everybody.
aya, so kuna do, okay, ni kitu inafanyika.
Wataacha kupakana mafi.
Kuna
relax.
Mbona kusema hivi?
do inatolewa ya kufight nini inaitwaje?
Terrorism. Oh, homelessness.
Sasa tutajuaje na si tuko huko?
Hapana, kuna do inatolewanga hadi Kenya, as in utasikia kuna do imetolewa ya kufight insecurity na vitu kama hizo, unaona?
Insecurity na nimepakwa mafi.
Man,
Eriwa shida yako kubwa ni mafi.
Nini?
So hii nini by kunini guns of course wanaongeza the threat yani, unaona? But then kuna do fulani yenye inafaa kuja ya kufight the threat, unaona? Lakini our fight the threat.
So wana buy gun na hiyo pesa.
As in guns zita circulate, unaona? Lakini do yenye inafaa kukuja inaingia kwa pockets of few yani.
So I
Naona anataka kuwa politician.
make it to like stage 1 less harmful. So I make two wa revoke gun licenses to everybody.
Rubber bullets.
Alafu wakule hiyo pesa ya security.
Sasa hadi mimi
Mbona watu wapigwe risasi na bado wanakula pesa ya security?
hawezi kula pesa ya security juu lazima hii pesa ikuwe justified inaenda wapi, unaona? Sasa pesa tu itapotea, lakini ni nini?
We ongea.
Pesa tu itapotea, unaona? Lakini tukisema hii do ilienda hii place ya security juu kuna guns nini nini, wase wata understand.
Oh, capitalism.
Bro, like you have to think like a politician, unaona?
Walai, ni kama vile wanatulipishanga iCloud na hiyo space already ina exist. Capitalism. Capitalism.
Hapana. Watu we lipia tu iCloud.
Capitalism. Hiyo space ina exist already.
Wewe si
Okay.
umesema mawingu ziko tu.
ulichukua nini?
Si iCloud peke yake, hata Samsung.
Mawingu ziko but wanatulipisha kula cotton candy.
Lakini mimi sijui mbona watu wa iPhone mnakuanga wa stingy.
Na niulize huyu, mimi sina iPhone.
Amlipia kwanza, mko na hard time kulipia iCloud.
Saa $0.9 ni kitu ya kulia.
Alafu but bado mnali, alafu Apple Music hamtaki kulipia.
Lakini si hata Android. Androids bado wanalipa.
Si kuna Spotify na kuna Audiomack.
Spotify ni trash bro.
He?
Spotify hadi wasanii hatulipwi vizuri.
By the way, Apple Music iko na haptics. Unaona vile ngoma ilirekodiwa kwa studio inaimba hiyo.
Imagine.
Gen Z tuko na kiburi.
Si kiburi.
iPhone inafanya mtu aongee hivyo.
Hebu Rizaki wind up.
Msanii alijuaje kuhusu iPhone?
Nani?
Na anatumia aluminium foil.
Okay. Aya, Gen Zs. Gen Zs, Gen Zs, lakini msipetition, mtapigwa risasi, mko in a third world country, msijaribu.
Aya, ni Rizaki na wrap it up. Gen Z pia sometimes hawana tu akili.
But revolution inaanzanga kidogo kidogo.
Si ndio?
Utapigwa. Na mimi
Walai.
Ndio
Kuna
sitakuwa na
hiyo wenye wanapewa gun.
Gen Z hawanaga akili. Kama
wale Gen Z kutoka Kirinyaga, masaa ya maandamano.
kuna mayouth na kuna Gen Z.
So ni hivyo.
Oh.
Season 2 ndio hii imeanza. I hope like audience imeongezeka. Si ndio?
I don't hope.
Discussions zinaweza sikilizwa hadi na older people, si ndio?
Just
I think like mta appreciate the mindsets of Gen Zs and accept that times are changing. And
Mi niko na idea. Kuna vile mmeongea leo, nataka niwaletee mzee. A millennial and a Gen X. Two different episodes.
Hiyo topic tu ya leo.
Hapana, different topics.
Oh.
Oh.
Kuna topics different. Muongee nao.
Like hot takes za Gen Zs versus like older people.
Naweza taka kusikia minani yao.
Exactly.
Sulete mzee, lakini mzee wako amechanuka.
Mimi naona aje?
Leta nini?
So ni hivyo.
Episode 2 au sio?
Eh?
Episode 1 season 2, si ndio? And if you don't see you again,
Babu yangu akikubali atakuja.
Babako amechanuka, leta mjinga.
Babu, nasema babu yangu
Babako
hajakufa,
akikubali.
hajachanuka.
ni sawa.
Babu yako ni Gen X ama baby boomer?
Oh,
Cheki.
hata sijui ako 80.
Season nini? Season 2 episode 1 ndio hiyo imeisha.
8 hao ni walikuwa wanaitwa Gen what?
And if we don't see you again, good morning, good evening and good night.
But he's a very wise man. Like, comment, subscribe.
Ati mtu mzee anakaa ni nani?